Tuzo za utawala, kuna tuzo ya rais itatolewa pale, kuna tuzo ya heshima ya soka la wanawake, tuzo ya heshima, alafu kuna tuzo ya mchezaji gwiji. Kwa hivyo ndo vipengele. Sasa vile vya mashiko kwa mujibu wa Mwanaidi ni huku juu juu huku mwanzoni huko.
Mwanzoni. Unajua bwana nani inabidi unyoe ya moto.
Huku juu juu huko.
Supu ya nani inabidi inyoe ya moto.
Bwana Mbangile,
Naam.
tukupata wakati wa kuzungumza hii wakati zinatoka vile au kuwepo. Leo tukapata views tofauti. Tuanze na goalkeeper bora. Sasa hivi nimeona kama watu wamehamisha yani upepo umehama. Kama vile wanaanza kuachana na masuala ya clean sheet kwa goalkeeper. Nafuatilia huku na huku. Kwambia pengine clean sheet zinaweza zisitafsiri uwezo kamili wa goalkeeper. Kwa hiyo ukihesabu clean sheet, mwenye clean sheet ndo ambaye anapewa tuzo.
Lakini misimu mitatu nyuma zimetafsiri.
Zimetafsiri hivyo. Sio nakwambia, yani kama sasa hivi watu wanataka kuhama, wanataka kushuka kwenye hilo basi, wanataka
Haitaki hivi.
Inabidi sasa uwaulize sasa, inabidi ambavyo vipi sasa,
kuangalia pengine hivyo vigezo sasa, wataangalia ni vipi? Hiyo ndio swali. Unamuuliza mtu sasa, hivyo vigezo unavyotaka vitumike kwa golikipa ni vipi?
ni vipi?
Kwa maana lazima kuwe kuna namba, kuna takwimu pengine.
Nafikiri kwa golikipa ujue ni sehemu ambayo iko very tricky. Yaani ukisema uanze kuangalia takwimu, kwa mfano kama hivyo wanavyosema clean sheet, watu wataka kuitoa. Siwezi kuwabishia kwa sababu naweza nikakutengenezea scenario. Kwa mfano labda Mtibwa ameshinda 1-0, si ndio? Mohamed Makaka anapata clean sheet, si ndio? Ukiangalia ile mechi, Oscar Masai aliokoa mipira miwili kwenye mstari. Kipa ushatuka, yani imepita hiyo ni Oscar.
Shughuli imekwisha hiyo.
Lakini clean sheet ni yako yako. Kwa hata ukianza kuziangalia ni kwamba je, ni yeye alikuwa na make save ama ni kuna watu wengine walikuwa. Kwa ni timu nzima jinsi inavyocheza. Na kuna muda mwingine pia watu watasema bwana, utasema labda tuangalie idadi ya save. Utamwangalia golikipa mmoja, yani yeye kila mechi akicheza yani anasalimiwa kweli kweli. Utasema tumpe yule, si unaona anafanya saves nyingi. Lakini yule ambaye afanye saves, kwani kosa lake? Kwamba ni timu hazijamfikia, ni kosa la kwake kwani? Sasa mtajuaje kama mimi naweza kufanya saves kama sijafikiwa? Afu kwa hiyo mmenijaji kwa sababu sijafikiwa? Sio kosa langu, ambieni wafike afu muone je sitofanya hizo saves. Kwa hata pia ukisema uangalie number of saves, yule anayefanya saves nyingi ni timu yake haizuii vizuri, inafikiwa mno. Sasa mimi pia sio kosa langu, sasa sifikiwi, sasa nitafanyaje? Niende pale katikati ya uwanja niwe na daka?
Na ukuta bora.
Si ni faulo hiyo? Kwa hiyo ni kwa golikipa nafikiri itabaki eye test, kwa sababu sehemu zingine zote ukitaka kuangalia kwa golikipa ni subjective. Mwingine atakwambia labda tuangalie labda golikipa yule amepiga pasi nyingi sana. Jukumu la golikipa ni nini? Kwa tuangalie golikipa apiga, siku tutaanza kusema beki basi umedaka mara ngapi. Kwa golikipa, kwa hawa ambao actually ninawaonea huruma, kwa sababu jibu lolote atakalolitoa yani watakuwa na shughuli kweli kweli. Kwa sababu kwa golikipa kwangu mimi nilishafikiaga conclusion, sio leo, sio jana, wapi. Almost 3-4 years ago. Golikipa kwangu mimi naamini macho yangu tu, kile ambacho ninachokihitaji kwa golikipa, ninachokiona natural ability, nini ambacho anachukua akifanya, hata kama sio labda, kwa sababu kuna golikipa anaweza akacheza mechi nzima, timu yake pengine imekabiliwa na 3-4 shots. Katika hizo shots 4, 3 off target, 1 on target ambayo, alafu on target zingine ambazo huwa pengine watu wana calculate, waweza kukutana imepigwa yani kipa kaiokota tu, yani ile normal tu. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi it's just ability ya golikipa kwa jinsi ninavyomwangalia uwanjani, vitu anavyovifanya, cha foot movement, cross anavyodaka, anavyopunch mpira, jinsi anavyo organize wenzake, kila naangalia kwamba kama mimi nahitaji golikipa, what do I want? Yani nahitaji nini kutoka kwa golikipa? Nahitaji golikipa ambaye ni vocal, ata organize wenzake.
Anaongea.
Nahitaji golikipa ambaye ana claim crosses. Nahitaji golikipa ambaye kama akiwa ana punch, punch nje ya dangerous area, maana kuna wengine ile punch yao pando pale pale, yani anamtafunia mtu amalize kila punch, yani haiwezekani ikawa hivyo. Foot movement zako. Napenda golikipa ambaye Anafanya hard save kuwa simple. Kuna wakati unakutana na mashabiki wanakuambia wanamlenga. Yaani haiwezekani shots ya kulia, ya kushoto, ya katikati zote tunakulenga. Ni kwa sababu ya foot movement yako inakufanya uwe kwenye position ya kufanya hard save kuwa a simple save.
Timing pia.
Timing, kwa hiyo hivi vitu vyote kama box vinatiki kwangu mimi. Lakini kwenye tuzo sasa, kwa bahati mbaya sana inakuwa, niliona tweet ya rafiki yangu mmoja Twitter anaitwa Daud Emmanuel kuhusu tuzo, alikuwa amefafanua kuhusu tuzo za Ballon d'Or. Hazijawahi kuwa tuzo ya mchezaji bora, bali mchezaji aliyeperform vizuri kwa msimu husika. Kwa sababu tukishasema tu mchezaji bora tu, kuna mtu yani ni bora tu, yeye sema tu amekuwa na msimu mbaya, lakini ni bora kuliko huyu. Kwa hiyo zinakuwaga ni tuzo za mtu mwenye msimu mzuri. Kwa hiyo inawezekana msimu huo ndo amechomoza shwa, afu ndo anapotea mazima misimu mingine. Sasa unafanyaje? Kwa hiyo kuna yule tu mtu amekuwa bora, afu kuna mtu ameperform tena vizuri. Na ukiangalia katika natural ability amezidiwa yule aliyeperform vizuri.
Kwa hiyo kwenye kuwa bora na kwenye kuperform vizuri kwa msimu uliopita unamweka wapi Matampi?
Yeah. Well, I think kwangu mimi ningesema nampa tuzo Ley Matampi in terms of performance, idadi mechi za Coast mimi nimeziangalia nyingi sana. Nyingi sana kiukweli. Yaani katika 100% ya mechi za Coast inawezekana si chini ya 80%. Na kuna Coast walikuwa na shida sana ya kufunga magoli. Na ukiangalia timu ambayo imeruhusu magoli machache kwenye ligi, Coast wapo top 2. Top 2, top 3.
Kama unakuwa na clean sheet 15, it means umefunga magoli machache.
Sasa hapo mtu ambaye akichukua tu namba za Coast kwenye clean sheet utaipa credit pia na timu nzima, kwa sababu akina Miraji, Shiga, Mulumba, Lame Kilawi, yule bwana mdogo kwenye kiungo Semfuko, kiungo kilikuwa kina balance.
Ndio.
Semfuko, nani yule alikuwa Ganamungo, yake alipendaga sana kunitoka.
Tamkumbuka.
Kiungo mshambuliaji.
Alikuwa na Mungo.
Maana kuna Semfuko, kuna Triple G. Cheza mpaka national team ni jina litakuja.
Takuja.
Nani? Nani? Nimeshamkumbuka.
Yes.
Nani mtakatifu nani?
Mtakatifu ameta.
Ya, huyo huyo nani?
Yeah.
Nakutajia sasa hivi.
Kwa unaona midfield jinsi walikuwa compact sana mpaka yani upenye ile safu. Sema sasa ukiacha na uwezo wao wa kuzuia, kuna mechi ambazo nyingi tu, si moja si mbili. Hii kwa mtu aliangalia mechi ya Coast anaweza akakubaliana na mimi, zaidi ya mechi 10 Ahmed. Zaidi ya mechi 10 Ley Matampi amebadilisha kichapo kuwa sare na sare kuwa ushindi.
Ya Kikoti Lucas.
Lucas Kikoti single-handed Ley Matampi. Kuna baadhi ya mechi amezibadilisha sare kuwa alama 3 na kichapo kuwa sare. Yeye mwenyewe kwa kuna pointi nyingi sana amevuna kwa ajili ya Coast Union. Of course it's a teamwork, lakini kuna zile mechi unakuta Coast anaongoza 1-0, uwanja umeinama. Ana pull save after save after save. Na kuna zile ambazo kuna save ambayo anasema Matampi inabidi usave hiyo. And then kuna save ambayo unasema hakuwa na haki ya kusave. Yaani kwamba mpira ungeingia wavuni, fair play. Unampa credit mfungaji, lakini anafanya zile saves. Na kuna mechi zingine ni kama vile amewachelewesha wapinzani kushinda. Yaani kwa mfano unaweza ukaangalia kabla ile mechi ya Yanga waliocheza pale Chamazi. Ni kama vile aliwacheleweshea Yanga ushindi wao. Aina ya save zilikuwa anazipull. Save nzuri kweli kweli. Kuna mechi walicheza na Dodoma. Aina ya save alikuwa anazifanya unasema say. Sasa hii mechi unaona kabisa hii Coast either ni sare ama anashinda mechi yenyewe. Na ndio maana kwa sababu walikuwa Coast wanategemea, wanajua kwamba tukifunga goli moja tuna uwezo wa kushikilia boma. Why? Ni kwa sababu timu wote wanajituma, lakini pia golini tuna golikipa ambaye anaweza akafanya save ambayo hakustahili kuifanya. Kwa in terms of performance kwa msimu husika nitasema Ley Matampi.
Mimi niongezee hapo.
Namba nimejaribu kuziangalia hapa tuone tunarelate vipi, sawa? Kuna watu wataanza kukimbia namba, lakini namba sikimbilie.
Ai, numbers huwezi kuzikimbia.
Yes, ukiangalia katika hii eneo category ya goalkeeping kati ya hizi hao wawili maana mimi naona ni competitor hapo ni Ley Matampi na nani na Diarra. Ayubu hata sijui ameingiaje hapo kiukweli. Kwangu mimi kuna magolikipa wengine wazuri tu wamefanya vizuri zaidi ya Ayubu kwenye timu nyingine, lakini sijui kaingiaje hapo. Hongera kwake. Lakini ukiangalia jumla ya saves ambazo data zake zimekusanywa kati ya Coast na Yanga, Coast yuko juu save 99 eneo la goalkeeping la kwa walioshirikiana wote msimu mzima wa ligi kuu, wakati Yanga wao wana saves 54. Unaweza kuona tofauti hiyo. Sawa eh?
Pale pale ninakuja. Costi